Idadi ya watu wanaodhaniwa kuwa na saratani ulimwenguni imetajwa kuongezeka, ambapo hivi sasa kati ya vifo vya watu sita, mmoja kati yao hufariki kwa ugonjwa huo, huku tafiti zikieleza kuwa ifikapo mwaka 2030 kiwango cha ongezeko la ugonjwa wa saratani kinatarajiwa kuwa mara mbili ya hivi sasa kwa nchi zenye kipato cha hali ya chini. Nchi za kusini mwa jangwa la Sahara watu wake wako kwenye hatari kubwa ya kupatwa na ugonjwa wa saratani, ikiwa ni pamoja na uwepo wa ongezeko la vifo kutoka idadi ya watu 523,800 hadi kufikia watu milioni 1. Tumaini bado lipo la kupona ugonjwa huu kama wanavyoeleza mashuhuda ambao wamewahi kuumwa na kupata matibabu hatimaye kupona kabisa ugonjwa huu na sasa wanaitwa mashujaa wa saratani. Hapa wanaeleza namna ambavyo waliweza kupona na kurejesha tabasamu katika nyuso zao huku akitoa ushauri kwa wengine.
Namshukuru Mungu naendelea kuishi. Nawaambia watu tu ambao wananisikiliza kwamba waendelee tu kupata matibabu na wasiogope. Ugonjwa tu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na waendelee tu kutibiwa na watapona.
Mimi nilizeeka kabisa kwa sababu ya saratani, lakini sasa hivi mnavyoniona nimekuwa handsome boy na maisha yanaenda. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wasiogope, waelekee hospitali kwa ajili ya kupata matibabu.
Na hapa mkurugenzi mtendaji taasisi ya saratani Ocean Road Dr. Diwani Msemo amewataka watu kutokuwa na unyanyapaa wakati mgonjwa wa saratani akipatiwa matibabu ili kila mmoja atambulike kwa heshima na kujaliana kwa hali na mali, kwa kuwa saratani ni kama yalivyo magonjwa mengine.
Mnaweza mkawa na ugonjwa wa saratani, lakini toka unapogundulika, unapoenda kufanya matibabu, unapomaliza matibabu na mengine yanayofuata, njia ambayo unayopitia wewe ni tofauti na njia ambayo anaweza akapitia mwenzio. Kwa hiyo kusiwe na ile dhana ya unyanyapaa. Kuna wengine watapata maumivu wakati wa matibabu, kuna wengine hawatapata, kuna wengine watahitaji upasuaji, kuna wengine hawatapata upasuaji, lakini wote wana saratani, wote wako united, wameunganishwa na huo ugonjwa, lakini wako unique kwa maana kwamba kila mtu anaweza akawa na hisia tofauti. Kwa hiyo kusiwe na unyanyapaa na watu waheshimiane.
Kwa upande wake Dr. Nasoro Mzee ambaye ni kaimu mkurugenzi huduma ya afya ya mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya amesema kuwa takwimu za mwaka 2018 zinaonyesha ongezeko la saratani.
Ndugu zangu, athari za ugonjwa wa saratani zimekuwa zikiongezeka na takwimu za mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kati ya watu sita wanaofariki, mmojawapo wa watu hao basi atakuwa anafariki kwa sababu ya saratani. Na hadi kufikia mwaka 2030 basi inasemekana kwamba athari hizi za saratani zitaongezeka mara mbili zaidi kwa nchi ambazo zina kipato cha chini.
Kipi kinahitajika katika jamii kuhusu ugonjwa huu wa saratani? Huyu hapa Judith Wambura maarufu kama Lady JD anaeleza.
Watanzania wanahitaji uelewa mpana kuhusu saratani ili waweze kujiweka upande salama. Nimechagua kuwa balozi wa hiari katika mapambano ya saratani na moja ya siku za wiki ya Jide Silver nimeitenga maalum kwa ajili hiyo. Siku hii ya kujenga ufahamu kuhusu saratani tutaielekeza kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road.
Wakati tafiti hizo zikionyesha ongezeko hilo, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanza utekelezaji wa mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo kujenga vituo vya kutibu ugonjwa wa saratani.